By the way, ni mara ya kwanza kwa mimi kuja kwenye kilele cha safu ya Matogoro. Uzuri ni kwamba ni kwanza hali ya hewa nzuri, yaani kama unapurukusha unaweza kujikuta unavuta oksijeni yako huko 7% ndo nzuri, lakini ukija hapa unapata good oxygen, yani nice one. Unaona hata mapafu yako yanakwambia tunakushukuru kwa hili ulilolifanya. Lakini pia ni sehemu tulivu, unajua hamna kelele za magari nini. Kwa hiyo kama unahitaji peace of mind kidogo, labda kuna vitu unataka kuviwaza.
Waswahili husema siri ya mtungi aijuae kata, hata raha ya utalii anayejua ni mtalii mwenyewe. Hii ni safari ya magari ya zamani kuelekea milima ya Matogoro, ikiwa ni sehemu ya utalii wa ndani katika tamasha la Majimaji Selebuka mwaka 2023 katika msimu wake wa 9 linaloandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation. Miongoni mwa watu waliopata fursa ya kutembelea katika milima ya Matogoro ni mwanahabari George Bantu, Gardner G. Bash, Musa Hussein na timu nzima ya Jahazi. Hapa wanaeleza walivyojisikia kutalii milima hii.
By the way, ni mara ya kwanza kwa mimi kuja kwenye kilele cha safu ya Matogoro. Uzuri ni kwamba ni kwanza hali ya hewa nzuri, yaani kama unapurukusha unaweza kujikuta unavuta oksijeni yako huko 7% ndo nzuri, lakini ukija hapa unapata good oxygen, yani nice one. Unaona hata mapafu yako yanakwambia tunakushukuru kwa hili ulilolifanya. Lakini pia ni sehemu tulivu, unajua hamna kelele za magari nini. Kwa hiyo kama unahitaji peace of mind kidogo, labda kuna vitu unataka kuviwaza, unataka kujua ufanye nini, kwa ni sehemu hii hapa ya kuweza kuja. Na cha muhimu sana kwa sababu inasimamiwa na wakala wa huduma za misitu TFS, wanakuelezea yani una go through, kwa sababu tangia chini unaanza kule kwanza chanzo cha mto Ruvuma unavopandishwa. Kwa hiyo mwenyewe utaamua kama kupanda na gari au unataka adventure, unafanya hiyo. Kwa hiyo ukifanya adventure inakuwa kama ni sema mazoezi, kuanza kushuka, kupandisha, kila kitu ni mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kabisa, hii ni finest ya Ruvuma. Yani inawezekana Ruvuma mlikuwa mjajua finest. Finest hii hapa ya Ruvuma. Unajua inawezekana sisi waandishi wa habari tunakuwa tunakimbilia au sio tunakimbilia zile stories za namna fulani, lakini hivi vitu ambavyo ni urithi wetu, vitu ambavyo vya kujivunia tukiweza kuvizungumzia ndo kama uzuri ni kama hivi. Shukrani pia kwa Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro kuweza kutuleta Jahazi. Tumekuja tumeona, tunazungumzia tuweze kuwafanya pia watu waweze kuona kuna unyama fulani hivi kwenda eneo fulani ukachila, au unasemaje? Kitu kama hiko. I say sikutegemea kuona kitu kama hiki au vipi eh? Kwa sababu ukiambia kitu unaona labda ni unaona ni kimuinuko fulani tu kidogo, lakini ni kitu kikubwa zaidi ambacho kunafika, kwa sababu si tu mlima, ukiangalia uoto ni mkubwa, ni sehemu kubwa kabisa na view ni nzuri, yani kwa unafurahia kuona, lakini ile eneo lina uoto mzuri wa asili ambao pia ina support eneo zuri la wewe kuweza kuenjoy ukifika hapo.
Hii ni mara yangu ya kwanza na nimevutiwa sana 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 sana. Mimi kama mtu ambaye niko kwenye tasnia ya habari naona nina jukumu la kuwahabarisha Watanzania wenzangu kuhusiana na vivutio tulivyonavyo hapa nchini ili nao wapate nafasi ya kutembelea, kwa sababu bahati mbaya Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu. Tuna utamaduni wa kwenda tu sehemu kwenye masinagogi tu ya labda kama kwenye clubs, kwenye bars na nini na nini, lakini kumbe kuna vitu vingine vizuri kama hivi unaweza mtu ukaja ukaenjoy. Kwa mfano kama hapa Matogoro, kwenye hichi kilele hapa, kwenye hii sehemu ambayo unaweza kufanyia picnic, ni sehemu ambayo unaweza ukaja na familia au ukaja na marafiki au ukaja na mpenzi wako, mkakaa mkaenjoy hali ya hewa nzuri, kuna oxygen safi sana, kuna view nzuri kweli kweli. Ukisimama pale unaona jimbo la Jenista Mhagama kwa upande ule kule, huku ni jimbo jingine unaliona kwa chini kule, kuna view nzuri sana. Lakini pia ni mara yangu ya kwanza kuona sehemu ambayo unaambiwa hapa ndio chanzo cha mto Ruvuma. Mimi siku zote najua chanzo labda ni mvua kama hivyo, lakini uhifadhi huu tumekuja kugundua kumbe ni mlima ambao una maji na maji ambayo yanatoka na kwenda kwenye mto Ruvuma. Tumeonyeshwa kisima kimoja ambacho kimetokeza juu ya surface ya ardhi, chenyewe ndio kinatoa maji, lakini mlima mzima wenyewe una asili ya maji ambayo yanatiririka ndani kwa ndani ya mchanga, ndani kwa ndani ya miamba, ndani kwa ndani, unakwenda moja kwa moja mpaka kutengeneza mto Ruvuma ambao ni mto mkubwa Tanzania, unakwenda mpaka kwenye bahari huko, umeona eh? Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kuja kuona sehemu, na hapa ndio pamezalisha mto. Tuwasifie sana kusema ukweli, ambao wamejitahidi kufanya bidii ya kuhifadhi sehemu kuanzia TFS, lakini pia Mheshimiwa Ndumbaro alivyokuwa kwenye wizara ya utalii alifanya juhudi Kuona kwamba hii sehemu inageuka na kuwa ni sehemu pia ya kufanya utalii, kwa sababu hapo mwanzoni palikuwa panahifadhiwa na TFS, lakini sasa panakuja kuongezwa thamani, pakaongezwa hadhi, panahifadhiwa na panafanywa na utalii pia vile vile. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Ndumbaro kwa kazi aliyofanya wakati huo, na sasa hivi akiwa pia kwenye Wizara ya Sheria bado anafanya juhudi kubwa sana ya kuona kwamba hii sehemu inakuja kuvutia watu wengi zaidi kwa kufanya lile tamasha la Majimaji Selebuka, tamasha ambalo linavutia watu wengi kutoka hapa mkoani Ruvuma, lakini pia kwa sehemu zote za Tanzania. Na lile tamasha pia linachochea sana watu kuja kufanya utalii wa ndani kwenye hii sehemu ya mlima huu. Kwa hiyo pongezi kwao nyingi sana, lakini sisi kusema kweli tumeenjoy. Watanzania wenzangu, mimi kama timu Jahazi nawakaribisheni nanyi mje kufanya utalii hapa.
Kwa majina naitwa Lusajo Mwakabuku, mimi ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa kweli kwanza naomba niseme kwamba hii ni experience yangu ya kwanza, yani mara yangu ya kwanza mimi kuweza kufika Matogoro. Na ninaweza nikaambia watu wote mahali popote pale walipo wa Tanzania na hata nje ya Tanzania, jamani, kuna vitu ambavyo unaweza ukavisikia afu ukavichukulia poa ama ukaviona kwamba ni vyepesi, kumbe vina maana kubwa. Jina hili nimeanza kulisikia muda mrefu sana, Matogoro, kila siku, lakini nilikuwa sikujua kama kuna uzuri wa mazingira kuanzia hali ya hewa mpaka muonekano wa eneo jinsi lilivyo. Ukianza kuja kwanza kuna experience kabla hujafika hapa tulipo. Tulifika hapo chini kwanza tukafika katika sehemu ambapo ni chanzo cha mto Ruvuma. Jamani, ile kitu ni aina yake. Of course wanakuambia ukinawa pale unapata baraka. Mimi mwenyewe kuyagusa yale maji nilihisi kabisa nimebadilika, nimebarikiwa na nimepata kitu fulani tofauti. Nachoweza kusema tu ni kwamba jamani, tuna vivutio vya maana, tuna vivutio vingi sana. Hapa tulipo kuna maeneo yamewekwa, kuna maeneo ya kukaa, lakini kuna ngazi zimewekwa ambapo unaweza ukasimama sehemu ya juu kabisa ukaona eneo kubwa kabisa. Kwa hiyo nasema nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba eneo hili mtu unaweza ukaandaa function yako yote ile kubwa au hata ndogo ukaja ukaifanyia hapa. Kuna watu wanafanya maharusi wanaweza wakafanya, kuna watu wanafanya birthday wanaweza wakaja kuzifanyia hapa, lakini unaweza ukatoka na familia kuwapa kitu kingine tofauti na yale mazingira ya kila siku.
Grace Kimario ni afisa misitu msaidizi katika manispaa ya Songea. Hapa anabainisha kivutio kizuri na cha kustaajabisha kinachopatikana katika msitu wa hifadhi ya Matogoro.
Hapa tu katika chanzo cha mto Ruvuma. Chanzo cha mto Ruvuma kimeanzia katika milima ya Matogoro, ambao ndio upekee wake katika safu za milima ya Matogoro. Mto Ruvuma ni mto mkubwa sana, mto ambao unapita katika mikoa mitatu, inapita katika mkoa wa Ruvuma, Lindi na Mtwara, unamwaga maji yake katika bahari ya Hindi. Katika ratiba ya Majimaji Selebuka lazima tuje kuona kivutio cha pekee kabisa cha mkoa wa Ruvuma, ambapo ni chanzo cha mto Ruvuma kinachopatikana katika safu za milima ya Matogoro. Yes, inayomilikiwa na Wakala wa Huduma za Msitu Tanzania TFS. Mita 300 kutoka hapa tulipo maji yana flow kama waterfall. Yes. Kwa kuwa hapa ni kidogo, udongo ni mwingi. Kwa maana huu mlima wote una maji, hata sisi tulikosimama hapa.
Una maji.
Umeona, yani pako hivi hivi all over here. Yes. Panakuwa ni wet.
Wet.
Wengi tumeshtuka tukaona mbona kijidude kidogo tu. Sasa tukiangalia ile mto Ruvuma huko chini, nikasema kuna mchezo wa mzaha mzaha huku.
Kubwa.
Hapana, kama tunavyoona kule maji yanatoka ardhini. Hata ukiangalia kule pembeni kule kwenye moss plants, maji yanatoka kule ardhini. Ni kwamba huu mlima wote una maji, mlima ni mkubwa sana. Ila hapa ni sehemu ya kwanza, yani kwenye slope, yani kutoka usawa wa bahari kwenye mwinuko mkali, hapa ndio sehemu ya kwanza maji yalipojitokeza juu ya ardhi. Kadri unavyozidi kwenda hapa maji yapo yanatiririka kushuka chini.
Yanashuka, lakini yamejificha kwenye mchanga, yamejificha kwa udongo kwenye mlima.
Yes, ila hatuwezi kuyaona. Yes. Yes, yanafanya process ya inaitwa percolation process. Maji yanapita chini ya ardhi.
Kwenye udongo chini kwa chini.
Yes, chini kwa chini, yanaelekea chini. Kwa hiyo kadri mlima unavyozidi kupungua, udongo unavyozidi kuwa mchache, maji yanazidi kutokeza juu. Tutapata muda zaidi tutaenda hapo mita 300 kutoka hapa.
Waliofanya utafiti wao wakaona kwamba kulingana na hii slope ya hifadhi hii imeonekana kwamba hapa ndo chanzo cha mto Ruvuma kilichoanzia.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Mwaka siwezi kujua zaidi, tambo sana. Wahifadhi wameona kwamba hapa kulingana na hizi chemichemi wamefuatilia maji yanapoenda, wakaona hapa ndo sehemu sahihi ya chanzo cha mto Ruvuma.
Ile vita ya Majimaji, maji yalitumika au yapi yaliyotumika wakati ule?
Vita vya Majimaji inawezekana na maji haya yalitumika, lakini siwezi kusemea. Lakini humu ndani ya hifadhi hii kuna mapango yaliyotumika kwa ajili kwenye vita vya Majimaji. Mapango yaliyojificha kwa ajili ya kutumia Walitumika kwenye vita vya kuua.
Lakini pia maji haya yanatumikaga kama baraka. Wanasema kwa imani wanasema popote palipo na chanzo cha maji waga pana baraka zake. Kwa watu wengi, viongozi na nini wanakujaga kuchota maji hapa, wakija kuyatembelea, wengine wanachota wanaondoka nayo kwenye chupa, wengine wanaomba kuoga, wanachota wanaoga pembeni, wengine yani wanaomba kunywa, wengine wananawa uso, hivyo ni kama baraka.
Baza kwa matatizo ulionayo inabidi uoge hapa na uchukue lita 20 tuondoke nazo, vinginevyo hamna kitu. Wewe inabidi uondoke kama navyo kama dozi. Kutwa mara tatu ukoge.
Na ndio maana nilianza wa kwanza kabisa shughuli hizi. Nimeshika hata na mkono hapo juu eh.
Umeshika na mkono. Chukua sasa lita 20 kabisa. Wewe dozi yako inakuwa ndefu, huwezi kuoga mara moja ukaondoa mikosi.
Wewe mwenyewe.
Sio baridi.
Profesa Julian Markerson ni mkurugenzi wa tamasha la Majimaji Selebuka. Anasema tamasha hilo limeendelea kufungua fursa za utalii katika milima ya Matogoro, kwani awali mazingira ya kufika katika milima hiyo hayakuwa rafiki kama hivi sasa.
Na pamebadilika sana. Tulipofika mara ya kwanza kulikuwa hakuna sehemu za kukaa, kulikuwa tunapanda, tunaangalia, tunashuka. Lakini kwa sasa hivi wamejenga gate vizuri na wamejenga sehemu ya kufanya picnic na vile vile kushuka mpaka chanzo cha mto panapendeza zaidi.
Kazi yetu ni kukupa taarifa kiganjani mwako. Mimi ni mtumishi wako Sheikhani Mzaina ninayekuletea habari mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Facebook tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Asante kwa sasa.